Na moja kwa moja tunaelekea kwenye duru ya kiusalama. Simiyu. Watu 16 wamekamatwa na polisi mkoani Simiyu kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo mauaji ya mfanyabiashara William Fumbuka, mkazi wa kijiji cha Bukundi, wilaya Meatu, mkoani Simiyu. Kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Blasius Chatanda amesema kati ya watu 16 watuhumiwa 6 wanatuhumiwa kosa la mauaji ya mfanyabiashara William Fumbuka na wengine wanatuhumiwa kuchukua mifugo ya watuhumiwa wa mauaji kinyume na sheria.
Kushikiliwa kwao ni kwamba mnamo tarehe 23 mwezi wa pili mwaka huu katika kijiji cha Bukundi kulitokea tukio la mauaji ambapo mfanyabiashara aitwaye William Fumbuka miaka 39, Msukuma, mkazi wa kijiji cha Bukundi aliuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali. Chimbuko la kuuawa kwake kulikuwa na mgogoro wa shamba. Kitendo cha wale kumpiga yule mfanyabiashara na kumuua, hata kama wangekuwa na haki kwenye ardhi ile ambayo ilikuwa na mgogoro, hakikuwa sahihi.
Aidha, ameitaka jamii kuacha kuchukua sheria mkononi mwao, ikiwemo mauaji ya raia, na sheria itachukuliwa kwa watakaobainika kutenda kosa.
Kwa ni wazi ukichukulia sheria mkononi, tegemea kuna kukamatwa, tegemea kuna kushtakiwa, tegemea ikibainika kuna kufungwa, na kama ni mauaji kuna kunyongwa.
Familia ya marehemu William Fumbuka imeiomba serikali kuhakikisha na wachukulia hatua wahusika wa vitendo hivyo vya kikatili.
Kwa hiyo siku walimshambulia na kumpiga mpaka kufa. Pili, walipora silaha wakaenda nayo na hela ambayo ilikuwa taslimu ya milioni 72. Alikuwa ameondoka nayo akiwa anaenda kupeleka marejesho wilayani.
Tutasaidiwa na nani sasa sisi familia? Tutasaidiwa na nani kuweza kuwakamata hao wahalifu? Na wako nje. Wapo tu na ni kundi kubwa bado liko nje. Tunaomba uchunguzi ufanyike ili haki iweze kutendeka. Kilio chetu cha familia kifike kunakohusika. Mheshimiwa Rais aipate hii, Waziri Mkuu, Waziri wa Mambo ya Ndani, IGP, Mkuu wa Mkoa na RPC. Tunaomba swala hili walichunguze kwa kina ili haki iweze kutendeka.
Mimi ninachoomba serikali na polisi itusaidie swala kama hili.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.